Yo, what's good, what's popping on? Langu jina naitwa Prince Kani kutoka Singida Plus ya Singida Tanzania. Hivi leo niko mitaa fulani hivi amazing kama unavyoona view huko nyuma na nini, unyama ni mwingi sana. Lakini mbali na view pia leo niko na mtu fulani hivi amazing, mkali wa miondoko fulani, mtu mwenye ice tone zake, yani mwenye zile tone zenye ice ndani yake ambazo zinayeyusha moyo. Sijui nilipata vizuri au sio bwana? So nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe katika YouTube channel yetu, fanya hivyo, tufollow pale Instagram, lakini pia kwenye Facebook page yetu, majina yote ni Singida Plus, mpaka pale TikTok, au sio bwana? Niko na mtu mzima Dully Iceton, mtaalamu ambaye anatamba na ngoma zake kalikali ambazo zinafanya vizuri sana kwenye industry ya muziki kwenye kipande hiki cha Singida Central Zone, na sasa hivi anafanya vizuri pia kwenye chati mbalimbali kwenye radio mbalimbali za hapa nchini kwetu Tanzania. Nakuaje bro?
Shwari shwari kama kawa.
Kama kawamishe vipi?
Shwari, namshukuru Mungu tuko poa.
Unyama ni mwingi sana.
Unyama ni mwingi.
E bwana, kwa kuanzia tu kwanza tuanzie hapo. Umepiga hatua kubwa naweza nikasema kwenye mziki wako kwa hivi sasa. Matarajio yako au malengo yako kutoa mziki wako hapo ulipo sasa hivi kwenda mbele yakoje? Kwa sababu tayari umeshahusika kwenye tuzo za Singida, tayari umeenda kwenye tuzo za kanda ya kati ambayo Dodoma pale umeshashindanishwa kwenye tuzo mbalimbali. Nini malengo yako sasa kuona tayari umeshatoka kwenye hatua ya Singida umeenda kwenye kanda ya kati? Sasa malengo yako yakoje kwenye kuelekea kwenye Tanzania nzima kwa ujumla?
Nafikiri movement zingine zinakuja, yani kuna njia zingine ambazo zinakuja bila wewe kuplan.
Yeah.
Hizo tunaitaga maajabu. Lakini kikubwa zaidi mimi nadhani ni jitihada binafsi ndizo zinazomfanya mtu wa move. So target iko mbali, lakini kikubwa ni tunaweka juhudi tu kumove. Yes.
Okay, na kwenye interview yako ambayo ulifanya 5 Select pale East Africa TV, moja kati ya vitu ambavyo ulivizungumzia, ulizungumzia na Singida Plus pia kwamba kuna namna moja ama nyingine. So labda unaweza ukazungumzia hicho kitu kimekaaje?
Nilichokifanya pale ni kurudisha fadhila kule nilikotoka.
Yeah.
Lakini ile imesimama kama ID yangu kwamba ili tutambue wewe ni msanii, una vigezo gani ama umefanya nini ambacho kinawatambulisha Watanzania kwamba wewe ni msanii.
No.
So Singida Plus ni moja ya kigezo ambacho nilikuwa nacho mimi. Nilikuwa moja ya washindi ambao walishinda tuzo za Singida Plus kwa kipindi hicho.
Yes.
So ile huwa inasimama kama ID yangu, na hata kwenye bio yangu nimeandika as awarded artist kwenye Singida Plus.
Singida Plus Award.
So mimi nachukuliaga kama ni sehemu ya heshima, lakini pia nachukulia kama ni sehemu ya movement zangu. Unajua mpaka kuwa respected, kupewa tuzo huwa sio kazi rahisi. Wapo wengi ambao wanahitaji na wengi tulikuwa tunawania, lakini I deserve, that's why inasimama kama ID yangu.
Sio kazi rahisi.
So ilikuwa kama kurejesha shukrani kule nilikotoka.
Okay.
Yeah.
Na umeshafanya collaboration mbalimbali na wasanii wenzako hapa Singida, na uko recognized pia na wasanii mbalimbali wakubwa ambao wanafanya vizuri kwenye mziki wa Tanzania akiwemo LODYMUSIC na wengine. Je, kuna utarajio wowote au umeshafanya jitihada zozote za kufanya collaboration na wasanii hawa ambao tayari wameshajenga connection na wewe kupitia kipaji chako, kupitia tone zako, kupitia na vitu vingine? Je, tutegemee collaboration yoyote au umeshafanya mazungumzo yote kufanya collaboration kubwa za design hiyo?
Kila mtu anapoanza mziki huwa ana focus na huwa na watu ambao anawakubali, whether kwa kufanya nao kazi ama kuhitaji kumove nao pamoja.
Yeah.
Malengo yapo na mengine yanafanyika, ila tumesema kuna bahati zingine huwa zinajitokeza. Mfano nikizungumzia bahati ya LODYMUSIC, ile tulikutana stage, though haikuwa the first time kukutana, ila tulikutana stage na kutokana na performance yetu ambayo tuliperform pamoja, akajikuta na yeye anavutiwa na the way tunavyofanya.
Yeah.
So yeye ndo alitoa option ya mimi kufanya naye ngoma, unaona, lakini sio ngoma tu, kuperform naye stage moja.
Ngoma.
So bahati kama hizo sometimes zinakuja pasina wewe kupanga. So malengo ya kufanya na watu nao wahitaji yapo na wengine nimefanya nao, lakini naamini kuna vitu vizuri ambavyo pia na mimi najitengenezea, kwa sababu sisi kama upcoming artist huwaga ni kazi sana kumuinfluence msanii mwenzako kufanya naye kazi, hasa aliyekuzidi viwango.
Yeah. Aliyekujilia.
So kitu ambacho tunakifanyaga ni kuwa na juhudi binafsi ambayo itamvutia yeye kutaka kufanya kitu na wewe.
Yes.
So hivyo vitu ndo tunatia nguvu sana, tunatia jitihada ili wao wapende kile tunachokifanya na wahitaji kufanya vitu na sisi, hiyo ndo inakuwa ndio njia rahisi zaidi.
Yeah. Okay.
Yeah.
Inaeleweka kwamba ni ngumu sana kutoboa kimziki ukiwa uko katika mikoa hii tofauti na Dar es Salaam. Na wasanii wengi ukitaka kutoboa ni lazima umove, hata kama uko sehemu mikoa hii mingine ni lazima umove kutoka hapa kwenda Dar es Salaam. Je, hii ni kweli au ni maneno tu ya mtaani?
Yaani hata ukizungumzia kwa mtu aliyeko nje, ukimwambia Tanzania ama Bongo, yeye anajua ni Dar es Salaam.
Yes.
Na hata kwa sisi upcoming artist ama tunaopambania mziki kwa ujumla, tukimove kwenda mikoa mingine kwanza waga tunapakataa kwetu. Kwa sababu kule yani ukipatangaza sana kwenu unaonekana ni mtu fulani wa mkoani, underground, hakuna kitu unachokijua, ni mshamba fulani.
Yeah.
So tunachokifanyaga zaidi pale ni kutia juhudi. Though kweli ukihiti mkoani umehiti mahali ulipo tu, ila ukihiti Dar es Salaam bro, umehiti Tanzania nzima, weather unaweza move zaidi.
Yes. Umeiti Tanzania nzima. Yeah.
So ndio maana unakuta watu wengi wanahama walipo na wanakimbilia Dar es Salaam kwa sababu kule ndio kuna kila kitu. Lakini pia tunaweza tukafanya mapishi huku kama shamba, kisha tukapeleka kule kama bidhaa, yani inakuwa ni kama soko.
Okay, unapeleka misoko ya.
Yeah, so lakini sometimes inategemeana na distance na inaweza ikakukosti pia. Kwa sababu unapofanya mapishi huku unapeleka kule, kule nako wanajua kabisa bwana huyu alikotoka shamba ana vitu, unaona?
Shamba, yeah.
So kule ni mjini, yani lazima tuende na lazima tuwe kule. Na mara nyingi hata mimi movement zangu sasa hivi naweza nikasema namshukuru Mungu, sio kama zamani.
Okay. Yeah. Yes.
Nafanya movement nyingi Capital City Dodoma, lakini pia nafanya movement nyingi Dar es Salaam.
Yeah.
So napika kila mahali na napeleka huduma kule, na at least nimeweza kutengeneza kitu kikubwa kama nafasi ya mimi kuwa kule.
Okay.
Yeah.
Na unahisi ni ugumu unatokea wapi kuhit kutokea huku ukahiti Tanzania nzima? Unahisi kwa nini imekuwa ngumu kwa msanii kuhiti akiwa mikoani tofauti na kuhiti akiwa Dar es Salaam? Yaani kwa nini inakuwa kuhiti ni rahisi kuliko kuhiti ukiwa katika mikoa mingine?
Kama ni hitaji la mwanadamu tunasema ni ukosefu wa miundombinu ama zile source ya kuprovide services. Ukiangalia kama hapa kwetu Singida tuna radio moja tu bro, Standard Radio.
Okay. Yeah.
By the way inajitahidi kwa upande wake kuwashikilia wasanii, lakini it's not enough na haina competition yoyote.
Lakini bado inakuwa haitoshi. Yeah. Yes.
So unakuja kukuta hata sometimes wanaweza wakafanya low quantity na quality kwa sababu wapo wao peke yao, lakini kule ni mjini, kila kitu unachokitaka kule kipo. Ni pagumu kweli kwa sababu kila mtu anataka kwenda mjini, unaona.
Anataka kwenda kule, yeah.
Na asilimia kubwa wakifika kule bro, mtu ametoka Kigoma, kule kuna maisha nyuma sana, kitu ambacho mimi nimeki experience. Unaenda kule kwa ajili ya kutoboa kimziki, lakini huna ndugu, na hata kama unaye huna maisha ambao ni tofauti na kipaji chako. Unakuja kujikuta kazi ambayo unaifanya wewe, kama una kipaji sana, asilimia kubwa wengi waga wanaishia kuwekwa benchi kuandika nyimbo.
Oh na na na. Oh baby, dial it, left to the right, left to the down low. Ha. Oh baby, private, move on the bed, baby I go chop on ya.
Lakini kinachonisaidia mimi ni kazi nzuri. Mfano nakumbuka haikuwa rahisi mimi kuingia EATV 5 Select.
Yeah.
Kilichonirahisisha mimi ni mazingira ya nyimbo yangu ya mwisho ambayo niliifanya, ambayo ilikuwa reposted na Cyril Kamikaze.
Yes.
Cyril Kamikaze aliniunganisha na host wa pale, ama presenter wa pale anaitwa Kid Kiomboe. So nilipofika mjini tu ni hiyo opportunity ilikuwa wazi kabisa mimi kwenda East Africa TV pale kufanya kipindi. So sometimes ni mazingira tu ambayo tunajiwekea, lakini ni vigumu kweli.
Ni vigumu kweli kweli.
Ni vigumu kweli kwa sababu this is a business and a business inahitaji initial investment. So hiyo ipo bro.
Una kitu gani cha kuambia? Kwa sababu Singida kuna wasanii wengi sana na Singida kuna vipaji vingi sana ambavyo unaweza nikasema ni either labda ni uwekezaji umekosekana kwa hivi vipaji, au unaweza nikasema ni baadhi ya wasanii kubweteka kujua kwamba tu mimi najua na hit kibaoni na hit jineri na hit wapi, anakuwa amebweteka, ameridhika na vitu vingine kama hivyo.
Tunatofautiana actually. Kuna wapo ambao wanafanya mziki for business.
Yes.
Kama unafanya mziki for business, biashara yote ni uwekezaji.
Yes.
Acha sana kufocus kwenye management kwamba siwezi kufanya kitu pasina kupata management. Sometimes management inahitaji mtu ambaye tayari amesha move kwenye hatua fulani, kutoka kwenye msingi ameanza kutengeneza kitu.
Ameshavuka hatua moja kwa ya.
Unawatengenezea uamini urahisi hata wao kwenye kuwekeza, unaona.
Yes.
So kama unafanya mziki for business, lazima utambue kwamba kuna initial investment. Lazima uwe na kipato cha kuanzia. Sio kazi sana kurekodi, gharama zake, sio kazi sana kufanya video, But kazi inakujaga kwenye kufanya promotion, kusukuma mziki wako uende. So kama una ndoto hiyo, make sure unafanya investment. Lakini kwa upande wa pili naweza nikasema wapo ambao wanafanya mziki just mtu anafanya mziki for fun, for leisure tu bwana, mimi nafanya tu akisikiliza mwana fresh.
Fun. Pleasure.
So kwa hao pia nao tunatofautiana focus, kwa sababu yeye anafanya mziki akisikiliza mwana imekaa birida. So kama uko kwenye kundi hilo, basi unajua unachokitaka na unajua unapotaka kufika.
Kidogo
So keep up, endelea kumove. Lakini wapo ambao wana ndoto ya kufika mbali. Nizungumzie hao ambao wanafanya mziki for business. Asilimia kubwa tukiachana nao, labda wanafanya mziki mademu wakisikia mziki umeenda kwa mwana library, mziki umesogea standard, mziki umeenda wapi? No. Kama una ndoto ya kufika mbali, hustle, move. Yani usiridhike tu na kile ambacho umekipata hapa. Ukiridhika mapema hauwezi kufanya hatua yoyote ile. So unajitahidi sana ku make connection. Sometimes pesa inahitajika, lakini inapungua kutokana na the way wewe ambavyo unajituma ama unavyo focus. Kwa sababu kuna bahati zingine zinatokea tu kwa sababu bana ana talent ila hana chochote, ana ngoma nzuri unakuta umepata video.
Okay.
Kwa sababu sisi tunaishi kwa kutegemeana. Kuna mtu ana pesa hana mawazo ama hana elimu ya jinsi ya kuinvest pesa, unaona, lakini wewe una kipaji. So inatokea mtu anafanyaje?
Kipaji, yeah.
Anawekeza.
Invest.
Hawezi kukutambua kama hujajituma.
Yes.
Unatakiwa ujitume, uonyeshe kile ulichonacho, then watu wana invest. Iko hivyo tu. Mi mabadiliko yangu na wengine ambao walioko juu ama walioko chini yangu, mi nafanya investment bro. Mi na sacrifice vitu vingi. Yaani nagombana na watu wengi, lakini at the end of the day ni the way ninavyojiweka mimi na watu, the way ninavyoishi na watu, the way ninavyo respect watu na the way ninavyopambania muziki wangu kumove ndani na nje. Iko hivyo, hayo ndio maajabu, hamna kitu kingine yani.
Okay. Umeishi Dizim pale, umekutana na wasanii mbalimbali wakubwa ambao wamekuzidi, lakini pia umekutana na wasanii ambao wewe mwenyewe umewazidi japokuwa wako pale pale Dizim na wana hustle every day. Kuna issue ya msanii kujibrand. Unahisi Singida ili swala la msanii kuto kujibrand vizuri au kutokuelewa nini maana ya brand yake, unafikiri hii issue pia inasaidia kudidimiza vipaji vya watu wa Singida kwa kushindwa kumaintain zile brand zao?
Yeah, inachangia kwa kiasi chake kwa sababu hata ukienda Dizim unamsikia msanii labda kama Kontawa, unamsikia msanii labda kama Dayo, bro ana maisha yake mtaani.
Yeah.
Yaani kukutana naye akiwa kitaani kwake ni swala la kawaida sana. Lakini yani unakutana naye akiwaje? Kwa sababu kuna maisha nyuma sana bro.
Dash.
Huwezi kukaa ndani ukategemea eti sitoki kwa sababu watu watanichukuliaje mimi msanii mkubwa, utakufa. Unaweza kukuta hata muziki haujakufanyia chochote. Unaona, yani wewe ni msanii mkubwa ndio brand, lakini hicho ambacho unakiogopa kimekufanyia nini? Hakuna, akija kununulia hata kitanda hata kijiko. Unaona? So kuna maisha nyuma sana. Sometimes inatubidi sisi kutoka, lakini unatoka kwa mazingira gani?
Yes.
Unaona, unatoka unaenda kufanya nini? Unatoka ukiweje? Unaona? Lakini ukizungumzia swala pia la utumiaji wa vilevi, hili swala pia linachangia sio kwa wasanii tu, hata kwa mpambanaji yoyote.
Yes.
Yaani asilimia kubwa unakuta watu tunafeli kwa sababu ya ulevi wa vitu viwili, aidha wanawake au pombe.
Yes.
Haukatazwi, punguza, angalia mazingira kama una ndoto.
Yeah. Yeah.
So hivyo kwa wakati mwingine kinaweza kikakupunguzia heshima wewe kama msanii.
Yes, yes.
Unakuta uko na mwana, wote mnatumiaga vitu, wote mko pamoja, yani all the time mtu akikuhitaji anajua bwana mtu fulani na mudu, ogopa sana mtu akiwa na kumudu bro.
Yes, yeah, hiyo ndo shida kidogo, yeah.
Bwana nafikia da kuna issue fulani labda imetokea show sehemu fulani. Tunamhitaji nani? Bwana tunamhitaji Dully Iceton. Dully Iceton, mtu mwingine anatokea hiyo bwana na mudu.
Na mudu hiyo.
Hiyo kitu kijiwekea mazingira kama hayo sometimes inakuwa inasababishwa na vitu vingi.
Yeah.
The way ulivyojiweka au unajikuta labda uko over respect.
Yaani unajiweka available, yani every time uko available na nini na
Yes. Lakini sometimes unakuta mfano kama mimi, hiyo kitu shia kunitokea. Yaani naongea asilimia kubwa napendaga kuzungumzia vitu ambavyo nina experience navyo.
Yes.
Unakuta mimi nina respect ambayo imezidi kiwango.
Yeah.
Yaani mimi bro, hata ikifika mahali mtu ambaye nimemzidi umri au yeye amenizidi, waga nina tabia sana kumsikia. Yaani nina tabia kumsikiliza kila mtu, japo waga nina maamuzi yangu binafsi. Ndio maana kila mtu waga, Dully mwana sana mtu peace. Lakini ikifikia wakati wa biashara kufanya kazi, lazima tuweke ule uwana pembeni.
Yeah. Pembeni, of course.
Haiwezekani wewe make money alafu mimi nikuangalie tu bro.
Yeah, yeah.
Hiyo kidogo inakuwa yaingia akilini. Wewe unaandaa event, kuna kiingilio, kuna issue za kusapotiana bure, lakini kuna issue ambazo Yes, you make money bro, alafu unahitaji mimi nije, that is exploitation.
Na kuna issue za At least, yeah.
Hata wewe mwenyewe haingii akilini. So hizo pia zinaharibu kwa sometimes, yani una over respect, kuvimba kupo, yani kuna wakati tu inabidi uvimbe.
Uvimbe, yeah.
Yeah, ila unavimba, una respect watu ambao wanakusupport na wanafanya vitu kama hivyo.
Ila mwenyewe najua brand yangu nimeitengeneza vipi. Kwa upande wako wewe, je, umeshawahi kufikia hatua hiyo ya kumaintain brand yako ikafikia wakakuchukia au unaringa na nini na maneno maneno au wakakusambiza hata uongo?
Mi imefikia wakati mpaka naambiwa da, Dully sasa hivi amekuwa viwango vya juu. Mi sasa hivi hata wanangu wanitafuti. Bwana Dully amemove hatua. No. Yes, tuna move kwa jinsi zenyewe mnavyoona.
Yeah.
Lakini movement ambao sisi tunataka kufika ni tofauti na wewe ambao unaona unahisi da, is enough hapo alipofika. Bwana huyo ni star. So vinakuja vinatokea, lakini kitu cha msingi zaidi respect tu kitu cha mtu anachokihitaji mfanyie bro, kwa sababu mwisho wa siku mimi na invest hela, unategemea naitoa wapi kama sifanyi issue nyingine tofauti na muziki?
Yes.
Unaona, mimi na invest, siwezi kwenda kwa director akanifanyia kazi bure. Atakwambia bure, kuna mahitaji ya video, kuna mtu ambaye anahusika pale, kuna vifaa nini, zote hizo sio bure. So mwisho wa siku respect tu kazi ya mtu, ndio kitu ambacho anakifanya kama biashara yake. Inapofikia wakati wa makubaliano, kubalianeni. Haiwezekani wewe uingize pesa afu asipate hata kidogo. Uongo.
Kweli.
Yeah, so sometimes maneno tunayachukulia tu kama kawaida kwa sababu tunayasikia mengi na tunayapuuzia. Ukihitaji tufanye biashara lazima tuweke mikakati tufanye biashara.
Okay. Mara nyingi pia imekuwa ni ngumu kwa msanii kutoka mikoani kusikilizwa ukiwa unaenda kule Dizim, kwa sababu wanaamini kwamba mikoani production iko low, very low, yani quality yake ni ndogo sana. Da, unahisi ni kweli hili jambo lipo na ni kweli studio nyingi za mikoani zimekuwa zikiproduce ngoma low quality?
Naweza nikazungumzia, I mean, nikazungumzia hili swala in two sides. Sometimes inatokea kweli kwa sababu walioko mikoani wengi ndio wanajifunza, na wanapofikia kiwango fulani unakuta ndio wana move kwenda wapi?
Yes. Kweli.
Kwenda mjini.
Yeah.
Lakini wanachoenda kukifuata mjini ni nini? Unakuta huko ana kiwango kikubwa ndio, lakini anashindwa kufanya quality production kwa sababu ya vifaa alivyonavyo.
Kwa sababu ya vifaa.
Kwa hiyo akienda kule unakuta anagusa kitu ambacho kina sound. Mfano mimi naweza nikazungumzia kitu kimoja. Amini kuna project zangu nyingi ambazo nimezifanya. Nimejaribu kuangalia production za huku na production za kule. Nikaja nikagundua kuna tofauti yake asilimia kubwa inakuja kwenye vifaa ikiwa producer atakuwa vizuri.
Kwenye vifaa. Yes.
Unaona? So mimi naamini hata kwenye kazi ambazo zinakuja kuna sound ambayo itasikika nzuri tu, na hapo mtu ndo atagundua. The same producer but different nini?
Different, yeah, production.
Equipment, zile production za kufanya vitu visound vizuri. So ni vitu ambavyo vinatokea. Kuna producers ambao yes wanajifunza wako mikoani, lakini kuna wengine ambao wanajua ila hawako kwenye quality. Hata wale walioko kule bro walikuwa huku, ila walivyoenda kule wamekutana na vifaa zaidi, wamekutana na producers wengine wamegain vitu.
Na vifaa.
So hiyo ipo pia.
Okay.
Yeah, inachangia.
Okay, mziki kuna viwili, kuna kipaji alafu kuna jitihada. Kwako wewe unaamini sana kwenye kipaji au unaamini sana kwenye jitihada au hivi vyote vile vinategemeana?
Naamini katika vyote bro. Mziki lazima uwe na kipaji, lakini pia lazima utie juhudi.
Cha kwanza. Lakini pia kipaji lazima utie jitihada.
Lakini naweza nikaongezea kitu kingine, bahati.
Bahati.
Kuna wasanii wengi kinoma, lakini kama una bahati, una nyota, una move.
Yeah.
Lakini kwa serikali waga ni tofauti kidogo. Wenyewe wanasema government works on papers, kwamba tutatambuaje wewe ni msanii, una kipaji na umesomea. Ndio maana nilivyogundua hilo, mimi nilienda kusoma muziki kabisa.
Yes.
Yeah, so nina kipaji, ninatia jitihada, lakini nimeitimiza ile sheria ya serikali kwamba government works on papers.
Work on papers, yeah.
So nimesomea pia na nina certificate katika hilo ninachokifanya.
Okay.
Yeah.
Na nilikuwa nataka nije kwa upande huo huo. Unahisi before hujaenda kusomea mziki na after kusomea mziki, unaona kuna utofauti wowote ambao umeongezeka, na kama upo ni mkubwa au ni umeongezewa tu kidogo katika kile ambacho ulikuwa nacho?
Utofauti upo na ni mkubwa sana. Mi nimesomea piano, nimesoma na vocal training, japo ni short course, sikusoma muda mrefu. Nilivyokuwa navijua wakati navifanya ni vitu ambavyo either nimekutana navyo tu kwenye mazingira, lakini kielimu kumbe sio hivyo. Mfano nizungumzie kitu kimoja. Nilikuwa na mwalimu wangu ambaye alikuwa anaitwa Sae Sau, respect sana, alikuwa ananifundisha vitu vingi kinoma. Kuna kitu kinaitwa harmony kwenye music.
Yes, harmony.
Mimi nilikuwa nakijua kama harmony ni ile sauti ya juu, mtu anaimba sauti fulani kama nyororo ya juu. Lakini kiuhalisia sio. Harmony inakuwa ni combination ya Ya sauti zaidi ya moja. Sasa kumbe mimi nilikuwa nafanya na huyo mtu bwana, hebu imba harmony, nikijua kwamba namwambia aimbe sauti ya juu, kumbe ni combination ya vocal.
Sauti ya juu.
So unakuja kugundua ulikuwa unafanya lakini hujui unatakiwa ufanye kwenye mazingira gani.
Unafanya kwa mazingira gani?
Bwana yeye, kuna kipindi nako nilikuwa naenda studio naambiwa unaimba haufiki pitch. Haifiki pitch, mbona kama na sound good tu. Lakini nilivyoenda kusoma piano, sasa hivi nina uwezo wa kuimba na kujua natakiwa nipigie wapi. So hata ikitokea nipo stage napiga live performance, najua kabisa napoimba, mimi mtu anayepiga piano anatakiwa aje. Na anapopiga, je, mimi niko sawa naye? Au mimi yeye amepiga C, mimi nimeimba kitu kingine tena.
Umepiga D.
Inakuwa tofauti. Lakini naelewa, naweza nikafika nikamwambia bwana nipigie C, funguo C. Na mimi najua kabisa natakiwa niingiaje. So hivi vitu vinasaidia pia. Ya, ni vizuri na nimeimprove kiasi chake.
Umeshawahi kuingia kwenye beef na msanii yoyote kwa hapa Singida kwenye kazi zenu za muziki?
Kuingia kwenye beef hiyo ni jambo la kawaida, lakini mabeef mengi huwaga yanatengenezwa na wao kwangu, ila sio mimi kwao. Na huwa na story nazisikia, lakini sijawahi kuconfirm kwamba inatokea mtu anakuambia bwana wewe ni mwanae na mtu fulani, lakini mbona kama anakusema vibaya afu ni msanii mwenzako. Baadaye si huwaga sio mtu wa kuhukumu mapema sana kwa mambo ambayo nayasikia, lakini unakuta yameletwa na watu tofauti tofauti, lakini still bado unaendelea kumwamini yule mtu ambaye uko naye. So unakuja kugundua wakati mwingine tunatengenezeana mabifu kwa sababu tuna compete kitu kimoja. Unaona? Sasa kama mna compete kitu kimoja, I mean only way ya kuondoa hayo mabifu ni kukaza tu. Mwisho wa siku mtu ata respect kwamba yes, bwana anachokifanya ana deserve.
Ata respect mwenyewe.
Unakuta sometimes mtu anakuletea beef kwa sababu ana hofu na wewe. Akikuona tu mahali, hey, Dully leo yupo, ili balaa. Mfano mimi sijawahi kushuka stage bro, sijapata hata 100 200.
Yaani kweli.
Sijawahi. Ndio maana sometimes unakuta kuna kipindi fulani mimi nilikuwa na perform. Natoka yani naingia sina mahali hata yani sina hata 100. Hii kitu imenikuta hata nilivyoenda Dar es Salaam. Nilikuwa na mwanangu anaitwa Guru MC. Nilikuwa na Guru MC na ni mchezo wa Dodoma na yeye ni msanii wa hip hop.
Guru MC.
Lakini nilikuwa na producer wangu AP, tulienda kuperform City Mall, kulikuwa kuna Uni Government Awards. Tumefika kuperform pale, kilichokuja kutokea tulienda bila hata yani hatuna hata yani nauli tulikuwa na yani tumefika tu hivi.
Nauli. Nauli ya kurudi.
Hatuna hata nauli ya kurudia wala hatuna hela vinywaji. Tumefika pale tumekaa, si hamna mtu anayekujua. Tumefika pale tumekaa, watu wanachukua juice, wanachukua nini pale, vitu vinaendelea endelea, watu wanachukua tuzo. Sasa wana wanasema tunaishije mbona kama vile kizembe. Nikamwambia nyie tulieni tunashuka.
Wanyonge sana.
Guru kashuka pale, kapanda kapa. Tunaishije? Mimi nimeshuka pale, nimeimba ni nyimbo hii moja tu ya kwangu, ile nitamwambia nani?
Moja.
Bro, nimekuja kushuka hivi, mbona tuliishi vizuri, yani nauli, hela, kula nini fresh. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba ni the way wewe unavyofikisha, kwa sababu hii ni huduma, unavyofikisha huduma kwa watu.
Yes.
Je, wanapenda, wana appreciate?
Watu wa huduma ni wengi. Je, huduma yako unafikishaje?
Kumhamasisha mtu mzima na akili zake bro, atoe akupe, kazi ngumu kinoma.
Atoe. Ni kazi ngumu.
So mabifu, turudi kwenye mabifu. Mabifu asilimia kubwa yanatokeaga sometimes, hasa hasa ya wasanii na wasanii, unakuta ni hofu tu, kwa sababu anahisi umemzidi kitu fulani ambacho hawezi kukifanya, anatengeneza beef kama hilo. Lakini mimi huwa naamini anachokifanya yeye katu mimi siwezi kukifanya, na ninachokifanya mimi katu yeye hawezi.
Yeah.
So kila mtu ana unique yake, cha msingi kaza na kile ulichonacho hivyo ni.
Kukifanya. Yes. Okay. Unahisi hizi timu zinaua au zinachangamsha soko la muziki?
Mimi naona zinachangamsha. Sasa kukutana na beef za hip hop, mbona utapenda?
Yeah.
Mbona utapenda? Ukutana na YOUNGLUNYA ameshachafukwa, utaenjoy. Lakini inategemeana tu na the way wewe ambavyo umelichukulia kama sehemu ya biashara.
Umelichukuliaje, kama ni kibiashara au umechukulia personal?
Yes. Kwa mimi naona zinachangia kiasi kikubwa sana.
Oh na na na. Oh baby dial left to the right, left to the down low. Ha. Oh baby private, move on the bed, baby I go chop on ya.
Imetokea labda utaje wasanii wako watatu bora top 3 yani kwa Singida. Nani tunaanzia na namba 3 hadi namba 1. Nani namba 3, nani namba 2, nani na namba 1?
First of all, naamini kila jitihada ambazo zinawekwa na mtu, kila mtu anafanya the best.
Yeah.
That's why nilizungumzia kinachotutofautisha sisi wasanii ni unique.
Unique, yeah.
So kila mtu anafanya the best. Unakuta huyo anaweza kwenye live, huyo anaweza kwenye R&B, huyo anaweza kwenye afro.
So wapo wasanii ambao wanafanya the best zaidi na huenda hata wewe huwajui. Na huenda hata mimi nilikutana naye tu, nikashangaa na huyu ni msanii.
Ukasema mbona huyu anajua?
Yeah, so kila mtu anafanya the best kwa the way anavopambana. So msanii wa tatu ni wewe, msanii wa pili ni wewe, msanii wa tatu ni wewe. Kwa sababu kuna madogo ambao ni upcoming artist wanafanya the best zaidi. Kweli mimi niko addicted sana na upcoming. Mimi kwenye simu yangu sina nyimbo ya star mkubwa, ila nina nyimbo za upcoming artist.
Upcoming artist.
Bro, wale wanaandika, afu wale wana uchungu. Unajua ukishakuwa msanii mkubwa tayari umeshatengeneza fan base na umeshatengeneza sauti ya bana.
Kwa hiyo unakuwa concentrate sana kwenye maandishi, una concentrate tu kwenye biashara tu.
Unaona kuna sometimes inafika hata mtu aniandiki. Kuna nyimbo zingine ni za maproducer. Uzungumzia mapiano, mapiano sio nyimbo ya msanii, ni nyimbo za maproducer. Yeye ndo anakaa anajua aweke mdundo gani watu waburudike. Lakini upcoming wanaumiza sana kichwa kuandika ili wawatengenezee content ya wao kumove. So mimi naamini katika upcoming sana kuliko stars ambao wako juu zaidi.
So ukiambiwa utaje top 3 yako au upcoming, nani namba 3, nani namba 2, nani namba 1?
Well, mtu wa kwanza ambaye namkubali LODYMUSIC, anaandika kitu kizuri. Mtu wa pili namkubali Dayo. Yaani kuna ka group fulani, LODYMUSIC, Dayo, Loni Boy ukimkuta pale, ukimkuta Platform. Yes, ni they are brothers, yani wana ka combination.
Alafu mbona umetaja au wote uliowataja hujui ni washikaji, alafu ni group moja?
Yes, kitu ninachokielezea wale ni upcoming wote. Na bro wale wanashirikiana.
Sana.
Ukitaka kuamini hicho kitu, ameachia Platform nyimbo juzi kati. Nenda kwa Dayo, nenda kwa Lodi, nenda kwa Loni, utawakuta wote wako pamoja.
Ndio maana nikakwambia wale washikaji since hata hawajatoboa.
Na ukikuta yani hata yes, na ukikuta hata wanavyofanya challenge unakuta wako pamoja, wanashikana. Na hicho ndio kitu ambacho tunatakiwa kukifanya hata sisi wasanii wengine. Lakini hicho tunakikosa kwa sababu da nimeachia Dully kaachia nyimbo, da mbona kama imehit, mbona kama ni nyimbo nzuri, mimi nikimsupport mimi nitaonekana sijui. Unaona? Ameachia nyimbo msanii fulani, sasa nikimsupport mbona kama najishusha hapa. No, ni hofu, yeye anaweza kamove akakushika wewe.
Okay.
Ya, iko hivyo. Kwa hiyo wale ni brothers ambao wanashikana, wako pamoja. Na
Ndio maana inakuwa rahisi kwao kwenda zaidi.
yes, inakuwa rahisi wao kwenda. Unachanganya waamini mashabiki wa huyu unawapa huyu huyu, ndio hivyo. Tanzania ni wale wale.
Kabla hatujaingia huko, labda una kitu gani cha mwisho cha kumalizia ili tumalizie hapa interview, na neno gani la mwisho la kumalizia kwa for your fans na nini?
Mimi ni msanii na wewe ni msanii pia, kama unanitazama mashabiki wa muziki. Ukiwa kama msanii, make sure una focus, unajituma, unaweza kufanya chochote ambacho wengine wanaweza kufanya. Tofauti yako na wao utafanya kwa bora zaidi. Lakini kwa wewe mdau na supporters wa muziki, basi sisi tuna vipaji, ila sometimes huenda hatuna namna ya kuvifikisha vipaji vyenu, amini vipaji vyetu kwenu. So tunahitaji support kwa kiasi kikubwa. Kinapotoka kitu respect bro, kwa sababu sio rahisi na tunayopitia ni mengi kinoma. Yeah, iko hivyo.
Una yaani kabla sijamalizia ile la mwisho, hata hebu piga hata kapela ngoma yoyote.
Nimekusahau machoni, ila umenijaa moyoni, huwa wanijia ndotoni, kisura umenikaa kichwani. Na nimekusahau machoni, ila umenijaa moyoni, huwa wanijia ndotoni, kisura umenikaa kichwani. Yeah. Masuni nitakuja, sina thamani tena duniani. Na tangu uondoke nakosa furaha, sina amani tena, maisha ya unyonge moyoni jeraha. Ya nyimbo inaitwa Nitamwambia Nani, ni acoustic, ni nyimbo yangu ya kwanza, lakini ni project yangu ya mwisho kuirudia kama acoustic. Inaitwa Nitamwambia Nani, ukipata ipo YouTube, Dully Iceton, unapata nyimbo zote. Yeah.
Na mtu akihitaji kupata huduma yako ya kwenda kufanya show anakupata vipi?
Unaweza ukani DM kwa sababu siko kwenye management, I'm just independent artist. So unaniface mimi kama mimi. Mawasiliano yapo IG, lakini pia kwa mtu yote ambaye anijua unaweza kupata mawasiliano yangu. So ukini DM, tunazungumza biashara, ni makubaliano.
Kuna mtu ambaye anasikiliza na kufahamu anakudm kupitia akaunti gani?
Mimi IG natumia _Dully Icetone, yani DULLYICETONE_Dully Icetone. That is my page, namba iko pale. UkiniDM, ukichukua namba, ukinipigia, tuna make a business.
Okay. Cha kumalizia, umesema unaangaliaga sana movie. Kwenye movie, mbali na movie pia, hata ulivyoenda da wapi wapi umeshakutana na zile kamera CCTV.
Yeah.
Kirefu cha CCTV. Si unazijua na umeshaziona. So kwenye movie tu, hata hivi live ushaziona. So nini kirefu cha CCTV?
Dear God, dear God, I don't know. I forget. Nimesahau.
Hapo umezungumza vitu viwili, umesahau na hujui. Sasa kipi kweli?
Ila mimi nadhani nimesahau. Sidhani kama sijui. Ndakuwa nimesahau.
Eti wewe unaangalia sasa hivi, hebu comment yako hapo chini, nini kirefu cha CCTV? Tuone kweli tunajua au tunaangalia tu movie tunaishi hapo. So yani hapa tukikupa dakika 5 ufikirie bado haitakuja.
Dakika 5 zitakuwa ni nyingi kwa sababu sintatafuta.
Achana Google.
Ta Google. Siwezi toboa, nita Google.
Hebu tupe kirefu chako cha CCTV hapo chini. Nini maana, nini kirefu cha CCTV? CCTV ni kifupi. Kirefu chake ni nini? Hebu andika hapo comment yako hapo chini. Bwana, nafikiri tuishie hapo. Mimi langu jina naitwa Prince Khan, tuko na Dully Icetone behind the camera, smart brother, super duper producer, director Chambua, Willy Chambua. Na leo pia tuko na director mtoto anaitwa Kriva Chambua, mtamuona tu. So nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe katika YouTube channel yetu, nenda pale fanya hivyo, Singida Plus kwenye Instagram Singida Plus na Facebook pia Singida Plus. Lakini leo tuko na Dully Icetone, so unamcheki pale _Dully Icetone na kwa imekaa kinyamwezi zaidi. Mshikaji anajua sana, anapambana, anapush, unaona kabisa kwamba hapa anajitahidi sana kufanya kitu fulani hivi ambacho wasanii wengi underground au upcoming tuseme hawawezi kupush au hawapushi kama jinsi ambavyo jamaa anapush. So tumsupport, iko hivyo. Tuishie hapo. Chao.